Zaburi 121. Zaburi 121. Maandiko inasema ya kwamba Zaburi 121 inasema hivi, nasoma na Kimombo, I will lift my eyes to the hills. From whence comes my help? My help comes from the Lord. Eka na Kiswahili, who made heaven and earth. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel shall neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper. The Lord is your shade. At your right hand, the sun shall not strike you by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out and your coming in, from this time forth and even forevermore. Tarudia tena, I will lift my eyes to the hills. From whence comes my help? My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel shall neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper. The Lord is your shade at your right hand. The sun shall not strike you by day, nor the moon by night. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve your going out and your coming in from this time forth and even forevermore. Kitabu ya Zaburi imeandikwa na waandishi wengi, lakini hii Zaburi 121, theologians au walimu wa neno hawajaijua nani aliandika hii. Maana katika kitabu ya Zaburi imeandikwa na watu wengi. Kuna vitabu Musa aliandika, Ezekieli aliandika, Adamu aliandika, especially Psalms 139. Hiyo ina kulingana na theologian husema ya kwamba ni moja ya ile Adamu aliandika. Zaburi 123 Daudi aliandika. Lakini Zaburi 121 hajae kuwa kujua ni nani aliweza kuiandika. Lakini hii inanena kuhusu ya safari, a long and dangerous journey. A long journey and dangerous journey. Na wasomi husema ya kwamba hii ni wimbo. Hii ni wimbo iliandikwa, hii ni poem iliandikwa. Na hii kama wengi husema ya kwamba ni kikundi cha watu walikuwa wanaimba hii wimbo, wahamiaji. Watu wakitoka ng'ambo ile wakielekea ng'ambo ingine. So na ilikuwa safari, ilikuwa na mabonde, na ilikuwa safari ilikuwa na milima, na ilikuwa hatari kwa maana kulikuwa wanyama, kulikuwa watu wangewaangamiza hawa watu. So ni kikundi cha watu. Wengine husema ya kwamba ni wana wa Israeli walipokuwa wanaimba hiyo wimbo on their journey to Jerusalem to worship their maker. Ya kwamba ilikuwa Waisraeli, maana walikuwa wanaenda every year, kila mwaka walikuwa wanatembea. So kuna wale wasomi wa Biblia husema ya kwamba hawa ni kikundi cha Waisraeli Walipokuwa wakivuka kwenda kuworship God in Jerusalem. Wengine husema ya kwamba kwa maana vile maandiko inasema Zaburi 125 ya kwamba vile Yerusalemu imezungukwa na milima mingi, Mungu amezunguka walio wake. So wengi husema ya kwamba ni kwa sababu ilikuwa Yerusalemu na maana ilikuwa na milima mingi. So hii wimbo ilikuwa ya watu wanayeimba hiyo wimbo. So ilikuwa safari kila mwaka, kila Januari kuna wakati walikuwa naenda kuabudu Mungu katika Yerusalemu. Wengine husema ya kwamba ilikuwa wimbo ya wana wa Israeli waliotoka Misri, kwa maana walipitishwa kwa jangwa na milima. Wengine husema ya kwamba hii ni kikundi cha wana wa Israeli waliokuwa wameshikwa mateka, wamepelekwa mahamisho katika Babiloni. Wengi husema ya kwamba ni wakiwa kando la mito la Babeli, maana walikuwa wamezungukwa na milima mingi. So wengi walikuwa wanaongea kuhusu hawa ni watu wa aina gani, lakini hii kulingana waandishi inaonekana ya kwamba hawa ni watu walikuwa wanaenda safari, kama vile tumeenda safari kuanzia Januari tunaelekea mwezi wa pili, ni safari. The journey of faith ni safari ilikuwa na mambo mengi. Safari ilikuwa na mambo ya kuogopya. Safari ilikuwa na magonjwa. Safari economy haiyakuwa mzuri. So ikalinganishwa na kama ile. So hawa watu walikuwa wanatembea kila mwaka. Ilikuwa safari ya uoga, ya kuogopia. Na walikuwa naimba hii nyimbo to encourage themselves wakiwa safarini, wakiwa jiani, kwa maana wengi walikuwa bali na watoto wao, wengi walikuwa kwa mahamisho, wengi hawajui watakula nini, wengi hawajui ya kwamba wataamkia wapi. So ilikuwa like a song walikuwa wanaimba to encourage themselves ili wafike kesho. So kama maisha yetu watu wa Mungu, hii ni safari ya imani. Wengi walikuwa wamekuwa naogopa mwaka umeanza, utaisha namna gani? Wengi walikuwa na uoga, hatujui tutamalizia wapi. Lakini kulingana hawa Zaburi 121 ya kwamba those people wakiwa wanatembea, wakiwa wanatiana moyo, wakiwa wanatazama milima, jambo moja ilitendeka, waliweka tumaini lao kwa Mungu. Hawakuweka tumaini lao kwa milima, wakatazama milima. Even though milima ilikuwa inaonekana ikiwa kubwa, even though milima ilikuwa inaonekana ikiwa karibu, lakini wakakiri ya kwamba msaada wetu hautoki kwa hii milima. Wengi wakatazama wakaona ya kwamba shida zetu si kubwa kuliko Mungu wetu. Ingawa milima ni kubwa, ingawa kuna mabonde, ingawa kuwa wanyama, ingawa tujui kesho itakuwa namna gani, wakakiri ya kwamba shida zetu si kubwa mbele ya Mungu, si kubwa mbele ya Mungu. Watu wa Mungu, tunamaliza mwaka. Hii ni safari ya imani tunaendelea nayo, the journey of faith. Na kuna mambo mengi. Magazeti imeandika ya kwamba watu wagojee mambo mazito mbele. Wengi wamekiri kwa maana uchumi si mzuri. Wengi wamejionea vile mambo iko, lakini tutaimba wimbo kama hii kikundi cha watu wachache walipokuwa wanatembea, walipokuwa wanatazama milima, walipokuwa wanatazama bonde, walipokuwa wanatazama maadui, wakakiri ya kwamba msaada wetu utatoka kwa Mungu peke yake.
Wengi walitazama milima. Mnaojua ya kwamba katika milima, hapa kitabu ya Numbers 22 verse 41, hapa ndiyo Balaamu na Baraki akamchukua akampeleka kwa mlima. Maana hapa kwa mlima ndio kulikuwa kunawekwa miungu ya Dagoni, miungu ya Ashera. Na hapo ndio Baraki akaambiwa, tazama na Balaamu ya kwamba ukalaani hawa watu juu ya milima. Na ndio hao watu wakasema, wakajua ya kwamba juu ya milima kuna Dagoni, juu ya milima kuna Ashera. Msaada wetu hauwezi toka milima. Kuna miungu zingine ziko juu ya milima, lakini msaada watoto wetu, msaada waume wetu, msaada wa wake wetu, msaada wa huduma yetu, msaada wa kanisa hii, msaada wa vijana wetu, msaada wa mama yetu hautoki kwa Dagoni, hautoki kwa Ashera, hautoki juu ya milima. Na ndio akaambiwa akina Balaamu, hawa watu hawawezi laanika, kwa maana msaada wa Dagoni watoka milimani, msaada wa miungu watoka milimani, lakini msaada wana wa Mungu unatoka kwa Mungu. Sio kanisa. Haijalishi mwaka uko namna gani, haujalishi umemaliza namna gani, haujalishi tunaweza kosa ya kwamba tumekosa pesa kwa mfuko, inaweza kushindana ya kwamba friji zetu zimekosa kuku, inaweza shindikana ya kwamba vikapu zetu zimekosa pesa, inaweza onekana ya kwamba banki yetu haina pesa, inaweza onekana ya kwamba pia tunakopa. Lakini watu wa Mungu, sikiza sauti ya Bwana ya kwamba msaada watu wa Mungu hautoki kwa milima, hautoki kwa ile mambo tunaona na macho. Msaada watu wa Mungu wa 2025 utatoka kwa Mungu peke yake. Huwezi linganisha Mungu na ile shida umepitia, watu wa Mungu, maana aliumba vyote vionekanavyo, visionekanavyo. Akasema na bahari iwe na ikawa, akasema milima iwe na ikawa, akaweka mipaka ya nchi kavu na maji mengi, akaweka mipaka ya wanyama wa porini na madege ya angani. So watu wa Mungu, msaada wetu tutainua macho tuitazame msalaba, itazama msalaba. Hapo ndio alisema ya kwamba Eloi saraba bakidhani, asema yote imeisha, akasema yote imeisha juu ya msalaba pale. Tazama msalaba, ile mambo haionekani. Usitazame kwa mambo inaonekana. My God. Tupigie Mungu shangwe na vigelegele. Haijalishi wanaweza tudharau, lakini watu wa Mungu, na hatuko peke yetu. Ambia jirani yako, we are not alone. Ambia jirani, patie high five, patie high five, mwambie jirani, we are not alone. Mwambie we are not alone. Mwambie 2025 we are not alone. Mwambie we are not alone. We are not alone. We are not alone. Haijalishi changamoto. Wajua hawa watu nilikuwa naona katika ulimwengu wa kiroho, wengi walikuwa wamefungwa manyololo, walikuwa wamefungwa nyololo, walikuwa mbali na watu wao, walikuwa wanatazama wakivuka bonde, wakivuka mito, wakivuka jangwa, wanatazama milima, wakiwa mbali na watu wao, wakiwa mbali na watoto wao, wakasema Gai, msaada wetu hautoki kwa hii milima, lakini msaada utatoka kwa Mungu.
Hey. Yes. Hey. Come on, come on, come on.
Na ndio wakaambiwa tuimbieni nyimbo ya Zayuni, wakasema la,
Hey. Hey.
haijalishi tuko kwa kifungo, lakini tunajua ni kwa muda.
Yes. Come on. Aha. Come on.
Hey!
Hey.
Ambia jirani ni Kwa muda.
Ni kwa muda.
Walioniseka, walionisengenya, waambie 2025 watagoja sana.
Walionicheka, walionisengenya.
Hey, waambie watagoja sana. Walinizoea kuniita mama wa uji, mama wa githeri, mama wa nyanya. Hey, waambie 2025, 2025 walionigojea ni waende mazishi yangu watagoja sana, kwa maana msaada unatoka kwa Bwana.
Hey. Yes. Eh. Come on. Yes.
So people of God, we are not alone. We are not alone. Msiogope. Msiogope. We need, tunahitaji jambo moja, to trust God as our protection.
Amen.
Tuchukue Mungu wetu, tuamini Mungu wetu kama mlinzi.
Amen.
Lazima tuamini Mungu ya kwamba yeye ni mlinzi juu ya maisha yako. Some of you, wengi wetu tunaweza kuwa ya kwamba watu hawatupendi in our village, watu hawataki kutusikia. Yes, maana vile wameona vile tumemaliza. Lakini people of God, siri ni hii, ni kuamini Mungu kama msaada, kama ulinzi juu ya maisha yetu.
Yes. Come on.
Tuamini Mungu ya kwamba msaada wetu hautoki kwa hii mambo inaonekana, lakini msaada wetu unatoka kwa Mungu aliumba mbingu na nchi.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
So unaona hapa hii wimbo akasema ya kwamba my help itatoka kwa Mungu peke yake.
Uh-huh. Come on.
He will not allow your foot to be moved. Haijalishi hatari ya hii safari, this journey of faith, haijalishi hatari, haijalishi jangwa, lakini ametuhakikishia ya kwamba ametuweka, ameapa ya kwamba our feet, miguu yetu, nyayo zetu haitatelesa, haitatelesa.
Come on. Yes.
Watu wa Mungu, haitatelesa, haitatelesa. Ametuhakikishia ya kwamba miguu yetu, watu wa Mungu, miguu ya watoto wetu, miguu ya ndoa zetu, miguu ya kazi yetu, miguu ya hii huduma haitatelesa, haitatelesa. Patia mtu haifai, mwambie he will not allow my foot to be moved.
Come on. Yes.
Kwa maana nimejengwa juu ya mwamba usiotingizika.
Ah. Yes. Ah.
Tumejengwa juu ya mwamba, juu ya misingi ya mitume, juu ya misingi ya manabii, juu ya misingi Yesu Kristo aliye the cornerstone.
Yes. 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 Yeah.
Tumejengwa juu ya misingi, hatuwezi telesa.
Come on. Yes. Yes.
Anatuangalia tunaolala.
Ah. Come on.
Januari atatuangalia, atajua watoto wetu, nauli itatoka wapi, school fees itatoka wapi, pesa za nyumba itatoka wapi.
Come on. Yes. Come on. Yes. Come on.
Hatakubali tuhaibike, hatutatelesa, hatutatelesa.
Yeah. Yes. Yeah.
Haijalishi uchumi, lakini jambo moja ndio ya kwamba hatutatelesa.
Yes. Yes.
Tupigie Yesu shangwe na vigelegele.
Come on.
Hey!
Yes.
Ambia Yesu ni asante, kwa maana mguu yangu umeimarisha, hautatelesa, hautatelesa.
Yesu ni asante. Mguu yangu umeimarisha, hautateleza, hautateleza.
Tena maandiko yanasema kwamba he who keep you will not slumber, halali.
Yes.
The first king, mstari wa 18, Elijah alipokuwa ananena na miungu ya Baali, he was making joke to them, akawaambia ya kwamba pengine wamelala, wameenda safari. Akawaambia itaneni, kwa maana huu miungu ya Baali, hii miungu ya Dagoni, wakati mwingine huchelewa, wakati mwingine hulala, wakati mwingine huchanganyikiwa.
Yes. Yes. Hey.
Lakini maandiko inasema ya kwamba people of God, Mungu wetu yeye halali, hatalala, hatalala.
Hey. Amen. Yes.
Atakuja Jambo moja ya kwamba tuangalie Mungu, look to God as the source of help. Maana yeye halali. Wale watamtazama Mungu kama chanzo chao cha msaada, maandiko yanasema ya kwamba hatalala. Mambo inaweza kuwa gumu, mambo inaweza shida watu wa ulimwengu, maana hawa watu miungu ya milima. Elijah akawaambia ya kwamba maybe itaneni, miungu imelala. So wakati mwingi mwanadamu anaweza shindwa, mwanadamu anaweza chelewa, mwanadamu anaweza sahau, lakini watu wa Mungu tukimwangalia Mungu kama chanzo cha msaada wetu, haijalishi changamoto, changamoto they will come, affliction they will come, temptation they will come, but will not destroy you. It will not destroy you, people of God. It will not destroy you. It will not destroy you. If you look God, the source of your help, friction will come, oppression will come, disease will come, will not destroy you. It will be a ladder to take you to another level. Haitakuharibu, itakuwa ladder, itakuwa ngazi ya kukupeleka, ya kukurusha to another level. Wakamweka Yusufu, akawekwa kwa shimo, wakafikiria ameisha. Hawakuwa najua ya kwamba hiyo ni chanzo za mambo mazuri. Wakamweka gereza, wakapeleka Paulo na Sila kwa gereza, wakaweka akina Shadraka, Meshaki na Abednego kwa moto, wakamweka Danieli kwa tundu la simba, lakini ilikuwa ngazi ya kuwapeleka to another level. Kwa maana watu wa Mungu, Mungu wetu halali.
Yes, sir.
Wafalme hulala.
Ah.
Wafalme hulala, lakini mwangalizi wa Israeli, mwangalizi wa Israeli, yeye halali, yeye hachelewi. Hey, hatutaogopa. Haijalishi, people of God. So hills may be high. The path of the hills inaweza kuwa na changamoto ya maisha, lakini people of God, tumtazame Mungu kama chanzo cha msaada wetu.
Yes. Amen.
Number 2, tumwamini Mungu. Trust God, trust God. Muamini Mungu kwa jambo yote. Tunaona hawa watu, kikundi cha waibaji hawa wanaokuwa wanaiba, wanaangalia Mungu wakivuka bonde, wakipanda milima, wakivuka mito, wakipitia kwa jangwa. Jambo moja ilitendeka kwa wao, waliweka imani yao kwa Mungu. Waliweka imani yao kwa Mungu, naye Mungu akawalinda, naye Mungu akawaongoza. Ndio maandiko yanasema ya kwamba kwa Wamisri kuna wakati ilikuwa ya kwamba kukiwa na giza, kwa Waisraeli, kwa maana walimwamini Mungu. Maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu ni taa la miguu yetu. Tukiamini Mungu, watu wa Mungu, watu wa Mungu, tukimwamini Mungu, haijalishi changamoto ya hii safari ya imani, neno la Mungu litakuwa taa la maisha yetu. Maandiko inasema ya kwamba yeye huongozae hatua za wenye haki. Watu wa Mungu, tukiingia 2025 ni mzuri tumwamini Bwana. He will protect us. Ataponya mioyo yetu, atatuongoza, atatuinua, atatupigania, ataenda mbele yetu. Na Musa alijua, akaita wana wa Israeli, akawaambia, sasa mimi siwezi vuka pamoja nanyi, siwezi enda tena, maana mwili wangu hauna nguvu. Musa alijua ya kwamba lakini Mungu ataenda mbele yenu. So watu wa Mungu, tuamini Mungu ya kwamba ataenda mbele yetu. Tuamini Mungu ataenda mbele yetu. Tupige Yesu shangwe na vigelegele, kwa sababu tutaamini Mungu ataenda mbele yetu. Apigia Mungu makofi, maana maadui zetu watakuwa maadui za Mungu. Mahitaji yetu itakuwa mahitaji ya Mungu. So So nimesema ya kwamba watu wa Mungu tumwamini Mungu. Ya tatu, fanya Mungu ya kwamba kila wakati anapatikana. Make God always available to your family. Always. Kila wakati unaamuka ujue ya kwamba Mungu yuko. Kuwa na ujasiri ya kwamba God is always with my family, is always with us, is always with me. No matter what come on my way, no matter go through the valley of darkness, sitaogopa, kwa maana God is always with me. Japo pita chini ya uvuli wa mauti, Mungu yu pamoja nami, sitaogopa. Ya nne ni hii ya kwamba watu wa Mungu, we need God help kila siku. Hawa waimbaji walijua ya kwamba kila wakati wakafanya Mungu ya kwamba yeye ako pamoja na wao. Wakajiunganisha na Mungu kila wakati. Wanaoenda kila wakati, kila mahitaji yao, msaada wao kila siku unatoka kwa Bwana. So watu wa Mungu, kila siku naamuka, kila wakati, make the Lord always with you, with your family. Mungu atahitaji mahitaji yako yote, akakutana na wewe, na safari ya hii ya imani itakuwa rahisi kwako. Naye Mungu aibariki neno lake.